Nini Mungu wangu cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kukupendeza, cha kupendeza siku hii ya leo. Sijakwambia ukauimbe, nenda kamuulize Mungu. Nenda kamuulize Mungu. Hivi Mungu, mimi nikupe nini? Bwana asifiwe sana. Hatunaga tendency ya kumuuliza Mungu nitoe nini. Hatunaga hicho kitu. Yaani kuna mtu tu hata kwenye shukrani, yeye anachukua tu buku 10 kaja kumshukuru Mungu. Mchungaji, unajua Bwana Mungu amenitendea, namshukuru Mungu nimejenga nyumba yangu. Anakuja na bahasha yake kaiweka 10,000. Wewe ni mshamba sana. Umejenga nyumba ya milioni 50, unatoa sadaka shilingi 10,000. Hiyo ni akili kweli? Wakristo, hiyo ni akili kweli? Nyumba ya milioni 50, at least leta milioni 5 at least. Sijui kama unaelewa. Hata simenti mfuko mmoja sio 10,000. Hata hizi tofali ni chenga chenga za boksi, unapata sijui tofali 4, sijui kama umeelewa. Wewe unaweka wakfu nyumba yako, umenunua gari ya milioni 15, unakuja kumshukuru Mungu na shilingi 20,000. Hata tenki la mafuta halijai kwa 20,000. Mmeona jinsi mnamchezea Mungu eh? Tunamchezea Mungu. Hatuioni thamani ya Mungu. Mungu aliyokupa hilo gari, at least ungemletea hata ya full tank ya mafuta. Yaani at least. Sijui kama umeelewa. Mnaniangalia mnafikiri nawatania. Ukweli hatumthamini Mungu. Tunapenda matunda lakini hatumthamini anayetupa matunda. Eh? Mtu anafunga ndoa, anafanya sherehe, kamati yake ya send off milioni 40 au milioni 50. Umeelewa? Milioni 50 watu wamekuchangia, watu zaidi ya 20, zaidi ya 200. Kwenye watu 200, ngoja nikuonyeshe hata kwa nini ndoa nyingi zinavunjika saa hii. Watu zaidi ya 300 umewapa kadi. Watu hao 300, Biblia inasemaje? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kumbuka mimi ni kukupa hela yangu imeambatana na moyo wangu na hata na tabia nilizonazo. Mpo? Kwa hiyo umechangiwa na watu 300. Kuna mtu amekuchangia kati miongoni mwa watu 300, ndoa yake ina mateso sana. Kuna mtu amekuchangia ameachana na mume zaidi ya miaka 7. Kuna mtu amekuchangia yeye ana michepuko zaidi ya 4. Kuna mtu amekuchangia yeye ni mwizi wa waume za watu, yani anawapanga hapo kienyeji. Sijui kama umeelewa. Kuna mtu amekuchangia yeye hataki hata uolewe. Sijui kama unaelewa. Kumbuka tabia zote hizo zimefungwa kwenye nini? Kwenye ile pesa anayokupa ya mchango. Alafu mnaweka wanakamati ambao hata wamjui Mungu, na mnachaguaga mwanakamati, mwenyekiti lazima awe tajiri, na mtu akiwa tajiri lazima ana sauti kubwa kwenye hiyo kamati. Sema amina. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati anakuambia kwenye kamati tumepata kama milioni 50, na unamkuta mama yule au baba yule wote wako kanisani. Kwenye milioni 50 yote mnaenda kununulia nyama, mchele, vitu, mnalipa ukumbi. Milioni 50 mnamfanyia mtoto sherehe milioni 50. Kwenye ile sherehe milioni 50 labda huyo ni binti, ni send off. Halafu unakuta kijana naye amechangiwa labda milioni 70. Halafu kwenye ile milioni 70 inaenda kuandaliwa sherehe kila kitu. Halafu wote siku wakija kwenye harusi yao, labda ile siku unakuta wakijitutumua bwana harusi au bibi harusi ana 50,000. Wakikazana sana la wana 100,000 kwenye bahasha. Nendeni mkahesabu, mimi sijawahi kuhesabu. Angalieni sadaka siku za harusi watu wanazofunga. Kama ikizidi sana labda 300,000. Yaani hiyo sherehe ujue wana hofu ya Mungu. Lakini bibi harusi bwana harusi anaweza kaika ka 50,000 chake, na wanatoa wakilia. Lakini wakiingia ndani ya ndoa, nisikilize kwa makini, hawakai miaka mitatu minne, unasikia huyu kamchoka mwenzie, huyu kamchoka mwenzie. Kitu gani kinawatesa? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Israeli waliposhiriki sadakani, nafsi zao zilifungwa kwenye zile madhabahu. Kila mtu anapokupa sadaka yake, nafsi yake imefungwa kwenye madhabahu anayoiabudu au inayompa pesa. Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo zile sadaka, zile pesa za michango mnapofanyia sherehe, hautoi hata sadaka. Ndiyo maana I'm telling you, zile roho zote nyuma ya watu waliotoa pesa lazima zitawatorment kwenye ndoa zenu. Sema amina hata ukichukia.
Wewe unapata milioni 50 ili vile vitu visikuletee mateso. Waambie kuwa na msimamo. Milioni 5 pasu, si milioni 50. Fungu la 10 la milioni 50 ngapi? Milioni 5. Sasa hakunaga watu waaminifu, wameishaga. Wameishia kule Sudani Kusini au wapi huko, ndo wamemalizikia huko. Huku sijui kama wanahesabika. Ile milioni 5 unavoitoa ya fungu la 10 kwenye ile pesa yako ya mchango wa send off, maana yake una arrest every spirit zilizoandamana na wale waliokupa pesa, unaleta kwenye madhabahu. Umeelewa? Unaleta kwenye madhabahu. Zinavyoombewa kwenye madhabahu, maana yake zimekuwa arrested. Maana yake zimekabidhiwa kwenye nini? Madhabahu unayotegemea msaada. Sasa shida, wachoyo ni wengi sana, ndio maana mnakiona cha moto. Hoho. Maanake unakutana na mwenyekiti wa kamati anakuambia milioni 5 hapa tungenunua kreti ngapi? Tungetatua tatizo. You better kosa milioni 5 ukae kwenye ndoa ya amani miaka yote. Shida mnajali hapa. Ndoa sio sherehe. Ndoa sio send off. Ndoa ni maisha. Kule ndani wanaoenda kuanza a. Umeelewa ninachokisema? Na bwana harusi naye anafanya harusi ya milioni 70. Akitoka huko kwanza ana maroho ya kwao, na huyu ana maroho ya kwao, na bado zile roho za sadaka zimewatesea huko. Kwa hiyo wanaenda kukutana huko Changanyikeni. Unasikia tu, haya huyu ananitesa. Anakutesa wapi? Mlikula vya watu. Yule alitakiwa alete na yeye milioni 7. Kwenye nini? Kwenye madhabahu. Fungu la 10. Ana arrest every spirit behind that money ya mchango aliyopewa. Mpo? Mpo? Na wengine mna sherehe, mnasema si atapunguza bajeti. Ndio mtaongezewa bajeti ya kasheshe kwenye ndoa. You better punguza upate amani kuliko uongezewe bajeti ya kasheshe. Ongea sema lakini inauma. Ndio ikuume. Mmeona mahali tunategwa. Ulishawahi kugundua mtu anayekupa pesa yake nyuma yake imeambatana na roho yake? Hujawahi kugundua? Kama hujui, kamtafute Naaman. Wakati Elisha alikataa ile sadaka, alafu Naaman akaenda kuichukua ile sadaka, kilichomkuta nini? Si ukoma. Sasa ninyi kwa nini mnachukua ukoma wa watu wote mnaenda nao? Mwingine anaangalia sema, yani wewe kwani hujawahi kuchangiwa? Mimi nimefunga harusi sijawahi kuchangiwa hata 200. Tumesimama na mume wangu kidedea. Sema kidedea. Kidedea. Alafu kumbuka, wakati nafunga ndoa sina cha mama, sina cha baba, sina mtu wa kuniwekea kamati, ni mimi na mume wangu. Tulikubaliana tufunge ndoa, hakuna cha chidididididi. Tutakaokuwa nao hao hao ni wa kwetu, ndugu zangu plus ndugu zao, ziko tu amani, hatuna haja ya show. Zile show ndo zinawakosti. Wewe unachukua hela mtu ana ndoa, wewe unaenda kukodia harusi ukumbi wa milioni 2 na unakaa naye pale, unamlisha saa 8 ya usiku, unaingia ukumbini leo anakula chakula kesho. Kwa nini kisikuzuru? Wangapi mnaendaga kwenye ukumbi mnakula chakula kesho? Hey. Alafu mnasema hatulagi viporo. Mnakula sana viporo kwenye sherehe. Ndio maana mna vitambi visivyoisha vya sherehe hivyo. Chakula saa 7, si kesho hiyo ishakuwa. Wengine mnakaa kwenye buffet unasikia ku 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 ku. Jogoo anawika anawakumbusha hapo Yuda huyo. Kanisa, haleluya. Yaani kuna watu wamekasirika kwa sababu wana harusi zao hapa karibuni. Alafu ndio nimehubiri hivi. Alafu sasa nawapunguzia bajeti hivyo. Alafu nimewaonyesha kuna cha moto kinawafuata. Najua wataleta robo. Ukileta robo kasheshe liko pale pale. Mungu ni wa haki. Yaani kuna watu wana sherehe zao hapa, moyo unaenda mbio. Kuna mtu ana kapu lake la mama. Wacheni ushamba wa kapu la mama, nunulia mtoto kiwanja mpe. Makapu hayo mnaenda kuwapa mavikombe ya ajabu na anaenda kunywea kikombe chake huko cha kusukwa sukwa. Nyie kila kitu unachofanya mshirikishe Mungu. Sema amina.
Ngoja nirudi zangu kwa mama mjane. Nimalize ibada. Bora hata mchungaji hayupo. Unajua angekuwepo ningekuwa naogopa kuambia ukweli. Mngesema yeye kweli. Wapi nimewaambia hapo na send off yako umeshatembeza kama kadi 50. Watu waliokupa wenyewe buku 20 20, alafu uje utoe fungu la 10. Kile kinachouma ndicho kina matokeo. Tengeneza kwa ajili ya mtoto wako. Sema amina. Tengeneza kwa ajili ya nani? Sometimes ni bora kidogo chenye amani kuliko kikubwa chenye mateso. Umeelewa? Mwingine anasema yaani anatufundisha ndoa kama vile anajidai kingunge ngombale mwana ndoa. Na achaje kuwa kingunge? Na miaka 28 sasa inagotea hapa. Hiyo hiyo inaenda chui. Wananiangalia waamini amini. Haya. Lakini kalikuwa kadogo kana nini? Sema kana amani. Kuna mtu anakupa mchango, anamtamani huyo kijana mpaka anasikia kuumwa na anakupa mchango. Sema tuone kama atadumu naye. Na anakupa na ameshasema tuone kama nini? Tunamtazama tu. Ukipata tu sasa si tulijua maana tokea manabii wana confirm nini prophecy. Tulijua tu afiki mbali. Kwa sometimes ili kukata vilimi vyao, zile hela unazoleta unashtaki nafsi zao kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kila aliye na ubaya unashtaki nafsi zake kwenye nini? Kwenye madhabahu. Sasa unafikiri kuna vita, yani kuna vita uwezi mpaka madhabahu. Especially vita za ndoa. Ndoa sio kitu kidogo. Ndoa ni mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu. Ndoa ni ya watu wawili plus Mungu himself. Mmeelewa ninachokisema? Oho. Haya, turudi nacho. Turudi kwenye somo letu. Unapoleta sadaka yako, nani atakuwa kama mama mjane hapa? Nimtolee mfano. Dada anajua wewe sio mjane. Kuna mjane yoyote hapa? Yaani kuna kila mtu. Mama kuku. I say, mama kuku mnanipa hasira ya kumwombea zaidi ili mama kuku apate kuku. Haiwezekani mjane awe maskini katika jina la Yesu. Sema amina. Mama kuku na kuombea Mungu akupe mtaji, Mungu akuinulie mtaji. Yaani watu wanaumia nikimwombea mama kuku. Mama kuku simama hapa. Ndio utasema ameshamuita mama kuku. Hilo ni jina la kitajiri. Mama kuku, maana yake mmiliki wa makuku. Si tulitoleana mfano mama kuku. Mama kuku ukianza mtaji uniambie hata na mimi nitume mifuko ya kuku. Nisitume chakula hata kidogo. Umesikia? Usisahau nimesemea madhabahuni. Uniambie mwanangu nimeanza mifugo, tuma ile mifuko yako kadhaa. Na mimi nitatuma mifuko yangu kadhaa. Na kuombea Mungu akuinulie msaada mama kuku. Hakuna watu wazuri wakibarikiwa kama wajane, sio wachoyo. Wajane sio wachoyo. Wajane ni makimbilio ya watumishi wengi. Wajane wanatunza watumishi kama Elia. Umeelewa? Mimi sijasema nyie mliolewa ni wachoyo. Nyie sio wachoyo bwana. Sasa mama kuku anakuja na sadaka yake. Umeelewa? Mfano mzuri, kabeba sadaka. Ukija na sadaka yako mama kuku. Skuta yangu nimeiacha ofisini. Ukija na sadaka yako mama kuku, let's say hii ni sadaka yako, lakini ni yangu mbinguni inajua. Unaona mama kuku alivyoshika hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Anavyoleta hii sadaka, anatembea mbele. Ngoja, uje taratibu. Si unaona anakuambia wakati tunatoa sadaka, Yesu sasa hivi ni roho. Umeelewa eh? Sasa hivi haonekani kwa macho. Sasa hivi ni roho. Anavyokuja hivyo na sadaka always, iwe unaona uwe huoni, Yesu anakuwepo. Anavyoleta hiyo sadaka, anajua mama kuku ana shida gani. Anajua nia ya mama kuku ni nini. Mama kuku anataka kufanya nini. Umenielewa eh? Mama kuku ombi gani linamtesa. Anajua kipato alichonacho mama kuku, kipato alichokibakiza nyumbani na alichokitoa. Kwa hiyo mama kuku wakati analeta, leta sadaka dadangu. Wakati analeta sadaka, haleti tu sadaka, analeta kila kilichoko ndani yake na kila kinachomtesa na hata maadui zake, na hata kama alishawahi kutapeliwa mali za mume wake. Haleti tu sadaka, analeta kila kitu. Na kama mama kuku ni mgonjwa, na mpaka ugonjwa wake uko hapa. Kwa hiyo mama kuku akileta sadaka, dumbukiza, Hadumbukizi tu sadaka, amedumbukiza kila kinachomtesa, amedumbukiza kila anachohitaji, amedumbukiza kila machozi yake, amedumbukiza na kila furaha yake. Kwa hiyo mama kuku akirudi kukaa, Yesu hatazami tu sadaka ya mama kuku, amepokea kila kitu cha mama kuku. Umeona jinsi shetani anatuweza, eh? Hataki tugundue hichi kitu. Kwa sababu anajua ndio maana hakuna kesi mbaya kama ya kugusa hivi vitu. Ukigusa mzee, kama mtu ana kansa unaondoka nayo. Usipoipata inaenda kwenye kizazi chako. Umeelewa ninachokisema? Kwa hiyo mama kuku ameacha shida zake zote hapo. Ndio maana Yesu huyo mjane alivyoleta sadaka akaanza kuona wengine. Kwa hiyo wengine wakija anaona nyumba zao, anaona magari yao, anaona kwenye benki akaunti zao kuna how much. Wanagundua kuna wengine wana hela hata nyumbani, alafu wanaangalia wanachokiweka. Kwa hiyo akasema wameweka baadhi ya vile vilivyo wazidi. Kwa hiyo unapoleta sadaka siku zote, Yesu anaona umeleta nini, umebaki na nini. Anajua shida yako, anajua furaha yako, anajua na ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Kumbe inaeleweka kirahisi hivyo. Kumbe inaeleweka kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kwenye Agano la Kale? Aise, muda umeisha. Namalizia hii pointi ya mwisho. Mnakumbuka kwenye Agano la Kale? Nawaambia hakuna hata malaika hawapokei sadaka. Kuna mtu atasema mbona kipindi kile cha Agano la Kale, kipindi cha Gideoni alichinja alafu akamwambia malaika mara moja tu akamwandalia. Mnakumbuka malaika alifanyaje? Alinyoosha fimbo, alafu moto ukatoka wapi? Mbinguni. Ukafanya nini? Ukalamba ile sadaka. Ebrania 12:29 inasema hivi, usifungue nisikilize tu. Anasema tazama Mungu wetu ni moto ulao. Kwa kilichoshuka kupokea zile sadaka ni Mungu moto ulao. Umeelewa ninachokisema? Ni nani? Ni Mungu moto ulao. Mpaka leo. Mpaka leo ukitoa sadaka, yule Mungu moto ulao anaipokea ile sadaka. Umeelewa ninachokisema? Kivipi sasa? Nataka usikilize. Kivipi? Kwa mfano, chukua tu sadaka yako ya kawaida ulionayo. Kwa mfano, nasema, natoa mfano. Nataka uconcentrate. Kwa mfano huyu mama, funga macho, nyanyua mikono juu. Kwa mfano, nikasema nyanyua sadaka zako tuziombee. Umeelewa ninachokisema? Saa Mungu anachukua sadaka ni saa hiyo. Umeelewa ninachokisema? Kuna moto huwa unakuja unalambaga sadaka, na ule moto ni wa kiroho, sasa hivi sio wa kimwili. Umeelewa ninachosema? Ule moto ni wa nini? Wa kiroho na sio wa nini? Kwa sababu Mungu ni nani? Ni roho. Mungu ni nani? Ni roho. Kwa hiyo akisha lamba ile sadaka, unakuta ameshapaa nayo. Kwa sababu gani? Sadaka ni kitu cha kiroho. Umeelewa? Sadaka ni kitu cha nini? Cha kiroho. Wengi tuna mind zile tunazoweka, tunazoangalia ni kitu cha kiroho. Ndio maana Yesu baada ya kuzikagua hakuchukua. Umeelewa? Alichukua Yesu, lakini alizipokea, si ni sawa? Yesu alizichukua zile sadaka Kapernaum, hakuchukua, lakini si alizisimamia, lakini si alizipokea kwenye madhabahu. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Yesu anazisimamia sadaka, anazipokea sadaka katika ulimwengu wa roho, anaondoka. Ndio maana ukiona unaifuatilia sadaka yako na kuanza kusimanga sadaka, wewe hujatoa sadaka. Ngoja niweke sentensi. Nasema ukiona unafuatilia sadaka yako na kuisimanga sadaka na kutaka kujua matumizi ya sadaka, wewe hujatoa sadaka, wewe umetoa hela. Waliotoaga hela ndio wanaumia,